Kutatuliwa.
Gavana wa kaunti ya Samburu Lati Lelelit ametoa wito kwa Wizara ya Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki kwa kuweka mikakati ya kuimarisha usalama katika eneo la Morijo katika kaunti hiyo ambako usalama wa wanafunzi umekuwa wa kutilia shaka mno. Akizungumza baada ya kusimamishwa barabarani na wanafunzi wa shule ya Morija ambao walikuwa na kiu ya kusikia kauli yake kuhusu usalama wa eneo hilo, Lati amesema kwamba uvamizi wa mara kwa mara ambao unatekelezwa na majangili umekuwa kikwazo cha ustawi wa viwango vya elimu katika kaunti ya Samburu, huku akiitaka serikali kujenga vituo vya majeshi ya ulinzi KDF katika maeneo hayo ili kukomesha mashambulizi hayo. Aidha, Lati pia amemtaka waziri ambaye anasimamia sekta ya uchukuzi Kipchumba Murkomen kufanyia ujenzi barabara kuu ya Maralal kuelekea Loiyangalani, kwani imekuwa ni vigumu kwa usalama kutekelezwa na operesheni ya kuwafurusha majambazi hao.
Almost 800, 700 and something. Na hiyo watoto wametoka kila mahali Kenya, wametoka Nyeri, wametoka Uasin Gishu, wametoka Nakuru, wametoka kila mahali Kenya. Leo nilipata fursa ya kuongea na hawa, na hii watoto ni watu wanapita mtihani, they are taking almost the whole class to university, lakini kazi yao kutoka asubuhi mpaka jioni ni kusikia mlio ya risasi. Mimi nataka kualika Waziri Kindiki tutembee na hiyo shule ndio tuweze kuweka hata askari karibu na hiyo shule.
We thank the county government. They've given us NPR to protect the students. But honestly, it is traumatizing. As it is currently, even getting supplies from Maralal to this place, it's a nightmare. Because people bringing supplies keep on fearing because of the attacks that take place even at the roads in this area. Anybody mentioning Morijo, they talk of bandits. We want the narrative to change.
Mkewe Rais Mama Rachel Ruto amethibitisha kujitolea kwa serikali ya Kenya.